Section of Jubilee leaders have told off leaders in the Coalition for Reforms and Democracy over what they termed as constant criticism of Deputy President William Ruto. The leaders say CORD leaders led by their principals only focus on politicking instead of preaching peace and offering alternatives for development. The leaders say accusations against the Deputy President over the ownership of the Weston Hotel are malicious and only aimed at tarnishing his name. They were speaking at the AIC Ziwani in Kariakoo, where they accompanied the Deputy President for a church service.
Hatutaki mambo ya kila asubuhi. Kila asubuhi ni deputy president anaangaliwa, anaambiwa hii, anaambiwa hii. Hata wengine tunawauliza jameni, badala ya kuangalia ile macho, ile kitu mbaya iko macho ya Ruto, wewe huwezi kuangalia yako na ndio inajaa shida. Yako ndio inajaa shida, uangalie wewe mwenyewe.
Tunakuunga mkono. Hata hawa wanasema sijui hoteli. Kwani ni nini mbaya na mtu kama mimi wa kutoka mashinani Dagoretti huko wa Gishagi kupata hoteli? Si hata Njenga Karume alipata kwa kuuza makaa, si ndio? Kwa hivyo tungetaka kusema hawa wanyamaze na waangalie kazi ikiendelea.
Na ndiyo kelele haiwezi kuachwa kila siku, ndio mnasikia kelele. If they are not doing any work, those people would be very happy. There won't be any noise. So be encouraged and do not even think about hiyo makelele. Hiyo ni makelele which is not going anywhere.
Nilikuwa wiki iliyopita Jumapili katika kanisa la Kianglikana kule Bondo, na tulifanya mkutano, tukafanya harambee kujenga kanisa ya kule Bondo. Kuna watu wengi wanalalamika, mbona Ruto alienda, mbona alitoa mchango wa rais na akatoa mchango wake. Naomba muwaombee wagundue siri ya baraka katika taifa letu la Kenya. Katika kitabu cha Hagai, Nabii Hagai anatuambia Mungu amesema, chunguzeni mienendo yenu. Hagai 1 mstari wa 5, 6, 7, 8. Chunguzeni mienendo yenu. Mnapanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo. Mnakula hamshibi.